Adduau mukhli libad, dua ni katika ibada. Jumuiya ya Almadrasatu Khalid bin Walid ya Jang'ombe Mshelisheli kisiwani Unguja imeamua kufanya dua maalumu ya kuiombea nchi, kuombea viongozi wa nchi, kuombea wazazi waliotangulia mbele ya haki, kuombea wale wote wenye matatizo katika mtaa wao, pamoja na kujiombea wao wenyewe kwa kupata mafanikio ya mabadiliko makubwa kwenye jumuiya yao ya Khalid bin Walid. Dua hiyo itaanza kufanyika kesho siku ya Alhamis ya tarehe 31 mwezi huu wa 10 baada ya sala magharibi katika kiwanja chao cha madrasa. Ustadh Farhan Makbuli ni mkuu wa taaluma ya dufu, akawa na haya kwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Farhan Makubul Ali, ni mkazi wa Fuoni, lakini madrasa yangu ya Ng'ombe kabisa inajulikana kwamba ni jumuiya Madrasa Khalid bin Walid. Okay, tunapenda kuwakaribisha Waislamu wote kwa ujumla inshallah katika madrasa, katika walokuwa hapo madrasa, wazee, wazazi, vijana, watoto, katika dua ambayo itakaofanyika kesho tukijalwa pale katika madrasa yetu jumuiya Madrasa Khalid bin Walid Jang'ombe Zanzibar. Kwa tunawakaribisha wote, na haya yote ni kwa sababu mabadiliko, sio kwa sababu ya dufu tu au twari, ni kwa sababu mabadiliko ambayo tutayaleta inshallah kwa ajili ya tunaanza na dua mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia kesho Alhamis, kwa uwezo wa Allah, kila Alhamis tutakuwa tunafanya dua hii. Kwa hiyo karibuni wote, tunakukaribisheni mwenye matatizo yake, alokuwa matatizo mbalimbali, basi inshallah kwa kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah yatatatulika hayo. Una sadaka yako yote unatoa, unakuja, huna, inshallah muhimu ni kumomba Mwenyezi Mungu. Inshallah tumeamua kubadilika jumuiya Khalid bin Walid, na inshallah Mwenyezi Mungu atunyoshe na atuongoze kwa baraka zake, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni nyote kuanzia kesho Alhamis, kila Alhamis basi natakiwa pale tufikeni kwa wote inshallah kwa ajili ya kumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio itakuwa ni desturi yetu jumuiya Khalid bin Walid, kila Alhamis usikose, mimi nitakuwepo kwa uwezo wa Allah inshallah.
Baadhi ya vijana ambao wameleta mabadiliko ndani ya madrasa kwa kuwa kivutio kwa baadhi ya madrasa za dufu, kuona baada ya dufu sasa kuingia madrasa na kupata elimu, vijana hao wanasema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu. Mimi naitwa Abdurahimu Ibn Isa, mtoto wa Mzee Leja. Watukufu wa Kiislamu, atakayesikia habari hizi, mashallah, tunamwombea dua aendelee kuzisikia, na vile vile tunatoa taarifa kwa wanajumuiya wote ndeni na watu wa kawaida, watu wa mtaani. Siku ya Alhamisi tutakuwa na kisomo, na kisomo hichi kitajumuishwa sana na watu wa Khalid bin Walid, lakini ndani wageni waalikwa wote watakayekuwepo mitaani na watu wasiojiweza vile vile tunawahitaji waje kwenye uwanja wa Khalid bin Walid. Hii ndio itakuwa kiini chetu na maisha yetu siku ya Alhamisi. Yani kila siku ya Alhamisi tutakuwa na dua zito, tutakuwa na dua la kurehemu, tutakuwa na dua la kishafi. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wote waje na wasiokuwa Waislamu waje. Kuna watu sio Waislamu lakini wanapenda dini ya Kiislamu na wanapenda dua, na dua hili litakuja kutufungua sisi kwenye mambo mengi, kwa sababu tumeanza mabadiliko tangia huko, tunayaendeleza mabadiliko yetu, na inshallah Mungu atujalie mabadiliko yaendelee. Dua letu litakuwa zito, dua litakuwa la kurehemu. Kwa hiyo tunaomba mavyuo wengi, watu wa mitaani wote wahudhurie kwenye dua hili. Tunaanza mabadiliko na tunaendelea na mabadiliko yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na jina langu naitwa Muhammad Said Hamadi kutoka Almadrasatul Khalid bin Walid, jumuiya section yangu kwenye wasomaji wa kasda. Tumeamua rasmi sasa hivi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutayofanya kila siku ya Alhamis kwa ajili ya dua tutayosoma sisi pamoja na wazee wetu wa mtaani, watu mbalimbali, mashehe tofauti, kwa ajili ya nchi yetu na wazee wetu kwa rehemu, kwa sote kwa pamoja biiznillah insha Allah. Tunakaribishwa tushiriki wote sote kwenye swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu hii itatusaidia duniani na kesho akhera biiznillah. Tunawasihi sana ndugu zetu wapiga dufu au makaka zetu wa vyuo mbalimbali, tumche Mwenyezi Mungu biiznillahi kadri ya uwezo wetu. Yeye ndiye msaada kwetu, tusisahau. Hakika dini Ndio ilotuleta hapa kuifata na kuisoma biiznillah insha Allah.
Dua hiyo ambayo inatarajiwa kuanza Alhamis ya kesho itakuwa ndiyo kawaida ya Khalid bin Walid kusoma dua kila siku ya Alhamis baada ya sala ya magharibi kwa ajili ya kuiombea nchi na viongozi wa nchi pamoja na wale wote wenye shida, wenye magonjwa na wagonjwa wenye matatizo mbalimbali. Shime wananchi, dua hiyo sio ya kukosa. Shiriki kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika Allah atakutatulia shida zako biidhnillah. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. KHD TV, elimu ni hazina yetu.